Hapa.
Yes, mom.
Sasa hebu kuja unisaidie hii mtihani. Hii mtihani lazima nipite.
Eh.
Nataka kujua kwa nini haiendi, haisogi mbele. Hebu kwanza niletee kachai hapo na haraka. Ulifunga ile mlango ya mbele nilikwambia ufunge.
Hapana, si.
Hebu kwa si nilikwambia ufunge hiyo mlango, huwezi acha mlango hivyo.
Pole ma.
Sasa kwanza umeenda na ungeniletea kachai kwanza. Umeenda wapi tena?
Mom, si uliniambia niende niende.
Kwanza leta chai hapo alafu ukafunge mlango. Nini mbaya na wewe? Ai. Na ukuje hapa usinisaidie hii mtihani. Hii mtihani lazima upite hii. Siwezi fanya hii mtihani tena na mimi nalipa school fees na wewe bado uko huku. Harakisha unafanya weka hapa, kwa nini unafanya hivyo ovyo ovyo? Sasa hapa inauliza nini? Hapa najaribu haiendi. Hapo jina ya nani?
Mami, nauliza jina yako. Yako.
Jina yangu gani? Ya kwanza ama hiyo ingine ya mwisho?
Just your name, mom, first and last.
Ah, sasa wewe unakuja hapa kuanza kusema first and last, first and last ndio kusema nini? Si mimi naona hapa na nimeshinda kwa hii page na hii page haisogi mbele. Nimeweka jina yangu. Inataka niandike Mama Lina.
Eh, mama, hapana si Mama Lina, your first name hiyo iko birth certificate.
Oh, ah, si ungesema hivyo. Okay. Oh, sasa niandike jina ya
Okay.
Njoro.
Wapa nameka.
Njoro. Ni mara ngapi nimewaambia hizi vitu nisione kwa masikio, mmeweka zote kwa masikio. Kwa nini unashinda na hizi vitu mbili kwa masikio na usikii?
Man, music.
We, nini unafanya kwa simu? Nimewaambia hebu weka hizi vitu kitu chini haraka sana.
Mom, ni homework.
Nini homework ya nini? Homework unashinda hapa kila wakati naona mna vitu viwili kwa masikio, unashinda kwa simu ama uko kwa ile gadget nyingine.
Ni technology.
Nilisema mkiingia kwa ile mlango nisione hizi vitu mnashikilia. Hiyo kazi mnaacha na huko nje ama nizichukue zote nizitupe kwa garbage.
Man, niko nasikia music.
Nini? Unasikia music ya kupeleka music ya inakusaidia na nini? Ni saa ngapi uliona mtu amekuwa tena kona pesa sababu ya hii music unacheza nayo kwa masikio kila wakati unaenda unafanya hivi, kila wakati unaenda unafanya hivi kama mwenda simu. Niliwaambia nikiona hizi vitu tena mnashika shika, nitachukua zote nitupeleke kwa garbage.
Mom, ni technology.
Ni technology ndio kusema nini? Ni technology ya kupeleka wapi? We, kwanza ukimya sana mani kumwagilia mate. Nini wewe? Unashinda hapo na technology. Technology ndio nini? Niliwaambia nisione hizi vitu tena mmeshika. Niliwaambia musome, muthome na hinya. Musome sababu hiyo masomo ndio itawapeleka mahali, hiyo ndio itawasaidia, ndio mtakuwa watu. Lakini hii kushinda hapa mnaradarada mnaradaraba hapa tu mnaenda tu mnaenda tu mnasema ni music, ni music na technology. Hizi vitu na vile ziko na pesa nyingi na mnashinda hapa mmeshikilia. Mnilisema mtu akiingia kwa ile mlango nisione mtu ameshikilia hizo vitu na msikii, ama niwarudishe huko Kenya mwende mkakae huko, mkue chokora huko. Mwende huko mkafute gamu huko, mnashinda mkizunguka huko, mkafute gamu huko. Ni nini mnashinda hapa technology? Hebu nione mtu ameweka kitu kingine hapa kwa masikio, muone vile nitawafanya. Nini hii? Hizi ndio mnatumia pesa hapa. Ni mtaenda huko mkasomee huko Kenya huko, mwende huko. Huko Dhogoma huko mkasomee huko Makutini na huko hivyo. Ni nini nyinyi? Nione mtu mwingine. Hebu amkeni kwanza, tokeni hapa haraka sana. Endeni huko. Nini hii? Na mfanye homework, nione homework hapa haraka sana hapa. Nione.
Bro, was it? I heard it was hecka lit. You already know. No, but yeah. I'm mad that I missed it. I'm really mad that I missed it. Mm-hmm. But what's up with your sleepover? Yo, I'm gonna have to come to the sleepover. It's gonna have to happen. Let me just ask my mom. I'm pretty sure if I ask her, but you know how African parents are. She's probably gonna like just go off right now. But let me ask her and I'll call you back, right, girl? All right. All right. Mom, my friend is throwing a party and she's having a sleepover afterwards, and I was wondering if I can go.
Ni nini? Ati nani? Nani huyo Fred?
Her name is Daisy.
Ati anafanya nini?
She's throwing a party.
Sasa unataka kufanya nini?
It's so that we can it's for her birthday.
So sasa unasema nini? Hebu nielezee vizuri ni nini unasema birthday, birthday ni nini? Si birthday inafanyagwa mchana na usiku mnaenda kufanya nini?
Yeah, but because we're gonna go sleep over afterwards as girls.
Sleepover nimekwambia mara sleepover. Sasa hii sleepover mlitoa wapi? Sleepover ndio kusema nini? Ati unataka kwenda sleepover mnaenda kufanya nini? Kama birthday ni ya mchana, mkate keki mchana, mulie, alafu muende nyumbani. Si mambo ya kuniambia ati mnaenda sleepover usiku mnaenda kufanya nini?
But she's turning 18.
Hakuna mtu anazunguka huko usiku, usiku ni shetani tu anakuaga huko nje. Hakuna mtu mwingine. Unataka kwenda sleepover, sleepover ya kwenda wapi?
But it's her 18th birthday and we will be
Sasa 18 akifika na akifikisha 40, si mtaenda kukaa huko, mtaenda kesha. Ana 18 birthday. 18 birthday ndio kusema nini? Sasa kama anafikisha 18 mnaenda kufanya nini? Mkumsukumia Wafikisha 19.
No, it's but mom for her birthday.
So for her birthday ndio kusema nini? Nilikwambia hakuna sleepover nataka kusikia. Sisi hatufanyagi hizo sleepover, mnafanya sleepover. Sleepover ulale ukae hapa. Kama ni birthday uende asubuhi alafu urudi na hata kwanza umeosha vyombo? Umeosha vyombo? Uliosha vyombo na ukatengeneza room yako hapo? Na homework ulifanya lini?
Hapana. Sikufanya.
Na bado unataka kwenda sleepover. Mnaenda mwende huko mkarukaruke na huko hivyo, mkaenda mkifanya mipigo ingine huko sasa sijui. We, hakuna mambo ya sleepover nataka kusikia. Mwambie afikishe 18 na hata akifikisha 19 hata 20. Hata sisi tuko na miaka ngapi? Ni nani umeona huko amekuja kuladarada huko akikuja kulala huku sababu niko na birthday? Nini gani? Umeshaiona mimi mama Kinyanjui akikuja huku sleepover sababu niko na birthday? Na hiyo birthday mnataka kusema hapa ya sleepover ni nini? Hebu toka hapa enda ukaoshe vyombo kwanza. Niondokee. Hello? Njoro, uko wapi? Ati wapi? Kwa Mama Kingston unafanya wapi? Unafanya nini saa hii? Unaona ni saa ngapi? Muko na nani huko? Saa hii usiku mko huko kwa Mama Kingston mnafanya nini? Na ni mara ngapi nimekuambia ukue nyumbani mapema? Ati unafanya nini? Kazi ya nini? Huyo ni mama yako? Ile kazi mimi nakupatia unaweza fanya ama unaenda kufanyia watu wengine kazi huko? Ni understand. Sasa ni nani unaambia understand? Ni nani unaambia? Nani mama yako hapa? Unaambia nani understand? Nimesema nimekupatia dakika 5 uko umeingia kwa hii nyumba. Kama utakuwa hapa kwa dakika 5 ujue vile utakuwa homeless kutoka kesho wewe. Nakwambia hivyo. Hebu funga hiyo mdomo na nisisikie sana ukiniongelesha. Na haraka sana nikuone hapa. Umesikia hivyo? Kwa Mama Kingston si kwenu. Huna right sasa nikuliambia huna ugo nikuga atia. Huna right, ulienda wapi? Ulienda vipi huko? Ulienda huko na magoti, uthire gikurumaga. Gikurume ucoke, nguone haha na ihenya muno. Sitaki kusikia mambo ya ride. Amunaga ride ya kurudi, lakini ya kwenda ndio inakuaga mingi. Kwani hii gari yenu, hii barabara yenu inakuaga one way? Hakuna kurudi. Nimesema nini? Dakika 5. Nikifunga macho, nikifungua macho hivyo, nikuone hapa. Umesikia? Umenielewa? Uchunge sana baba yako asiingie kwa hii nyumba kama hujafika. Umesikia? Haraka sana nikuone hapa. Sawa sawa. Na nikisema ni dakika 5 ni dakika 5. Unaangalia saa, si nilikununulia saa ya Christmas. Basi nikuone hapa kwa dakika 5. Ama nikung'oe hiyo meno na shida hapo ukirusha mdomo hapo. Haraka sana. Giki giki. Na shida hapa raidi ni ndo, raidi ni nitakuga. Ũgũthiĩte na kĩ kũrĩa ũgũthiĩte. Ũtinde ũkĩnjĩra. Niki kĩragũthekia?
Oh.
Unacheka nini?
Ngoja mom.
Eh? Nini unacheka? Unacheka hapa kwa simu. Unacheka na nani huyo unaongea na yeye hapo?
Oh, Njeri.
Jeli ni nani?
Dem yangu.
Ati demu yako? Demu ati nimesikia ati Au!
Girlfriend, girlfriend.
Girlfriend kwa nani? Ati girlfriend. Girlfriend umetoa ati girlfriend. Umesema girlfriend ama nini ndio nasikia sisikii vizuri?
Mom, unamjua Njeri? Wa next door. Oh.
Na hiyo jina nimesikia hapo umetaja girlfriend ndio kusema nini?
Dem yangu.
Hebu nielezee vizuri demu yako ndio kusema nini? Mimi pengine unajua mimi nimeseeka. Na kwa nini taraigua wega. Dem ni nini?
Msichana like.
Ndio amefanya nini? Ni msichana rafiki yako?
Yeah.
Wewe. Wewe sasa uko na girlfriend unataka kuniambia?
Yeah, mom, it's kila mtu anafanyanga siku hizi.
Ndio unaongea na yeye? Hii simu nani analipa?
Wewe?
Na sasa uko na girlfriend una shida hapo ukicheka cheka. Kwa nini ukai ukuji kucheka cheka na sisi sasa tumekaa hapa mezani una shida hapo ukicheka cheka? Girlfriend umetoa girlfriend wapi? Miaka yako hata haijafikisha ya girlfriend. Nilikwambia nini? Hapa sitaki kusikia mambo ya msichana. Eh? Ugojee kwanza upate kazi, upate tukitoka kwa hii mlango. Ngai wa girlfriend leo ti girlfriend. Na hata una aibu na shida ukisema hey girlfriend demu. Demu ndio nini? Hata nilikuwa nafikiria jina yake anaitwa Demu. Ama ni Jeni unasema?
No, Njeri.
Uchunge sana. Nimekwambia uchunge sana. Nilikwambia kitu ya kwanza hapa ni masomo. Nilisema ni nini? Hebu sema nisikie.
Masomo.
Ya pili ni masomo. Tena ya pili na ya tatu nisikie tena ukiniambia mambo ya girlfriend hapa.
Masomo. Masomo.
Girlfriend atakuja ukimaliza shule, ukitoka kwa hii mlango ukienda ukipata nyumba yako na girlfriend. Sasa girlfriend, unasema mambo ya girlfriend. Unajua girlfriend ni kusema nini wewe? Ama ni usende uniletee mambo ingine hapa nisitaki hata siesi. Hii simu nitachukua hii na hii nitatupa. Hii nitatupa. Kama hii ndio inaleta girlfriend hapa, hii nitatupa. Ngoja uone. Na shida hapo ukisema mambo ya girlfriend. Hii simu nalipa kila mwezi nalipa kila mwezi, kila wakati nalipa. Na wewe unasema ni Jerry. Chunga sana, chunga maisha. Nini wewe? Enda ukatengeneze kachai na huko ulete tukunywe, tucheke na wewe. Hata mimi naweza cheka. Kashinda hapo cheka Jerry, Jerry nini?